Chilling with a guy who have happened to be knowing for a short while now.
Yes guys, this is Kend Maina, na kama kawa subscribe, make sure umesubscribe ndio uweze kujua yanayoendelea kuhusu Cynthia na Vinny.
He's a gentleman by the name Vinny. He had a very serious problem the other day.
Jambo ambalo limekuja kutokea ukweli ni kwamba Vinny ako very innocent na mambo inaendelea ikichembuka day by day, na tutazidi kuelezea ukweli kuhusu kifo ya Cynthia kwa sababu Bwana Vinny amejielezea vizuri sana hadi voice note messages ambazo walikuwa na communicate na Cynthia, na kama nilivyowaambia, hii mambo ikimalizia mtakuja
All right. He came to Dubai almost like 5 months ago, bro. 8 months ago. He came to search for a job, and then he also sent the wife to Saudi Arabia. Very young couples. In a sad, sad way, man, the guy Vinny lost the wife in Saudi. Right? Now we tried,
Huyo ni Vinny ambaye
kupata Cynthia
tulijaribu sana kumpeleka pale
amehostiwa
pressure yenye alikuwa
nyumbani but
na
nayo yenye alikuwa
ikashindikana juu
anataka
anapea jamaa anaitwa
hajamaliza
kujiongea iweze kueleza vile
Vinny alikuwa nje ya
contract yake hapa
kulienda.
contract, alikuwa already amekemboi.
and
Yeah.
Yes, alienda na ofisi na, let me tell you first, alikufa tarehe 22
yes, tunataka leo aseme story yake. Kumekuwa na mambo mingi online and all that.
Yes.
February na nyinyi mmekuja kujua juzi mwezi wa 4.
Watu wana battle from the other side, we don't have the other his part of the story.
Yeah.
Watu wengi wanaulizia what happened to Vinny and the wife.
Now watu wamekuwa wakiwa pale wakianza kusema ati oh, alikufa leo akapelekwa kesho.
Vinny knows mbona aliuliwa pale Saudi,
Sasa jueni kutoka leo
Yeah.
ama tunataka kupata the real story kutoka kwa Vinny.
alikufa tarehe
Vinny,
Yeah.
22 mwezi wa pili.
ukoaje leo bro?
Niko tu salama.
Okay.
Mbona hiyo mwili ikakaa hiyo muda yote?
Jina yako kamili bro?
Vincent Amomo Mbachi.
Kwa nini mambo ikawa imefichwa chini?
Vincent Amuma Mumbachi.
Yeah.
Now tunazidi
Home ni wapi pale?
Home ni Kisii Marani.
kufuatilia tuweze kujua
Kisii Marani, Okay.
Ya Rioma. Yeah.
Cynthia aliendaje nyumbani, ni kina nani hao
Bro, kwanza pole sana kwa kupoteza bibie.
Asante.
Aha.
walioshughulikia mwili ikafika nyumbani, kwa sababu kuna mahali Vinny anapewa pressure akiitishwa pesa na Cynthia, na mpaka inakuwa ni kama threaten, ni kama demo alikuwa bado anataka kutoka jamaa akisema mimi mjinga
Na it happened so fast. Tulijaribu uende nyumbani but mambo ikakuwa si rahisi, lakini Mungu ako na wewe. Ilikuwaje? Hebu kwanza mwanzo, ni nani alitangulia huku nje? Ni bibi yake alienda Saudi ama ni wewe ulitangulia Dubai?
Nilikuwa wa kwanza kuingia hapa na Dubai.
nipe pesa
Aha.
Ndo nikamaliza kitu kama mwezi mmoja.
nikopee, yani nisaidie na pesa.
Sauti kidogo bro.
And that's why nikawambia
Nikamaliza kama mwezi mmoja ndo
Okay.
ile story ambayo ilikuwa imetungwa sijui Vinny alikuwa
akaenda Saudi Arabia.
Akaenda Saudi Arabia.
anadai sijui alikuwa ametumwa ATM, hiyo yote ilikuwa kuna Kiswahili ilikuwa imepangwa hapo nyuma, na hiyo mambo ndio sasa inafichuka.
So aliendaje pale Saudi Arabia? Ni wewe uli organize ama ni agency ulitumiaje means gani za kwenda Saudi Arabia?
Before nitoke tulikuwa tumeagree kama familia, akaniambia kitu iko utatoka na mi nitatoka, ambao tulimake agreement.
Mkae tune, mkae tune. Na that's why mimi nawaambia subscribe guys kwa hii channel yangu, niendelee kuwaletea udaku kwa njia ambayo inafaa. Now Vinny amewekelewa mzigo ya maneno hata hayajui.
Nikamwambia sasa before tufanye sisi wenyewe kama couple lazima tu include nini parents.
According to the conversation ambazo nimezienda through, nimezisoma mambo, yani nimeshangaa.
Akaenda kwao, nikamwambia aende kwao confirm kwanza.
I wonder, sijui niwaambie aje, I wonder kukuja kupata ati
Mama aliagree, ndo nikaanza kutafuta sasa connection mahali anaweza enda
Okay.
Vinny ako innocent, hakuna kitu anaelewa, lakini Mungu atazidi kupigania Vinny na aweze kulea huyo mtoto.
training, ndo nikatafuta beshte yangu mmoja ambaye alimconnect hiyo nini shule. Sasa akiwa training mi niko Kenya.
Lakini pressure yenye Vinny alikuwa anapewa automatically
Pale Nairobi ako anafanya training Kenya sasa.
Yeah, akiwa training mi niko Kenya bado, sikuwa nimetoka.
ilikuwa inatoka somewhere, akisema ati anataka pesa, anataka atoke kwa bosi wake, akitajua ya Vinny apelekwe kwa ofisi hataki.
Akakaa akafanya training akamaliza, venye amerudi nyumbani mi bado niko sijatoka, lakini process yangu ikaenda mbio kidogo, nikatoka nikamwacha.
Now this story it will end up kwamba alikuwa Kemboi na alikufia kwa Makemboi, as I have told you, and that's why maybe akiwa huko nje ya Makemboi alikuwa maybe ameficha jamaa yake,
Already process yake ilikuwa ilishaanza nikitoka. Yeah.
So Vinny, alimaliza aje na ni agency gani ulitumia ilikuwa na mtrain?
hakuwa anataka jamaa yake ajue ako Kemboi, na ndio alipoona mashida imemzidi huko nje, watu wanamwambia mimi nateseka,
Nilikuwa nimetumia agency ya nini Samoline
Samuel Agency.
niko na shida.
Recruitment Agency, yeah.
So inapeleka watu Saudi.
Inapeleka watu Saudi.
But guys, ni vizuri kuwa
Umesikia hapo Samuel ndio
Yeah.
So alienda Saudi
tunaweka mambo wazi.
ilipelekaga
Na
ukiwa home.
Cynthia.
wasichana, wacheni kukuja mkifika hii gafu mnaanza kudharau mabwana zenu, mnaanza chuki, mnaanza kupenda hata communication mnaikata.
Ah, hapana, alienda Saudi nikiwa hapa. So akiwa anatoka nilikuwa hapa, tulikuwa tuna communicate, ananiambia leo nimeambiwa hivi na ofisi,
Mnapopata shida kama hizi, mabwana zenu wanaanza kuwekewa mambo
Okay.
hadi ile tarehe yenye alikuwa ameambiwa warudi kwa shule waende wakae ready for flight, nilikuwa hapa.
na mashida. Vinny ni kijana ambaye hata nimeona ni jamaa mhambo na jamaa ambao
Okay.
So ndio huyu ameenda sasa Saudi.
mpaka anapenda familia yake, lakini kwa sababu ya mtu kusikiza tu
After amefika Saudi tulikuwa tunaongea sasa, sikuwa na
Okay.
advice za watu ambao walimpoteza, amepoteza mpaka maisha yake
venye okay, venye kutoka hapa nyuma nimekwambia nimeishi nikiwa in overstay, nimekaa overstay hizo miaka miezi zote,
akiwa msichana mdogo sana wa miaka 24.
Miezi zote.
Sasa Vinny,
alikuwa anaelewa at least. Sasa ile ni hadi time nilikuwa nataka kurudi home, alikuwa ananiambia tu jaribu tena tukaekae, nikaekae yani huku Dubai, nisiharakishe kurudi nyumbani.
mtawacha kumhukumu? Mtaweza kumuelewa msipokutana na yeye amuonyeshe message na voices ambazo alikuwa na communicate na Cynthia.
So ameshinda Saudi, anatoka tuseme, sitaki kwanza niingie venye alikuwa anatembea Saudi.
Jambo la pili, dada ya Cynthia
Saudi.
Sasa nataka niseme akiwa Saudi tulikuwa tunaongea tu na communicate every movement, akae kwa wifi asikae kwa wifi.
hahusikani kabisa na no, dada ya Vinny hahusikani kabisa na issue za Cynthia, kwa sababu Vinny ndiye alikuwa amepeleka huyu bibi yake mpaka kwa
Kuna vile alikuwa najaribu hadi tunaongea
Mna communicate.
ofisi akafanya interview, yani akafanya ile tunaitaga aje,
Sasa akishafika Saudi. Na wewe sasa uko Dubai sasa already.
yeah. Hata I recall kuna siku hiyo akiingia Saudi for the hiyo hizo wiki 2 za kwanza hawakuwa na walinyang'anywa hizo simu,
akafanya ile shughuli za training na akaweza kukuja hapa Saudi. But msichana alipokuja hapa alikuwa anaambia jamaa, oh, hii nyumba tumesumbuana, hiyo nyumba nimesumbuana, hii nyumba tumesumbuana.
Ala, akiingia Saudi walinyang'anywa simu.
walinyang'anywa simu na ofisi ambao ni sheria nilisikia.
And I think Mahali alikuwa amepanga kilipo
Yeah.
Nilijaribu ile yani ya kujaribu ku make sure kama wamepewa simu, ambao nilisaidia wengi, si yeye peke yake.
mulamba ndio akaona hana namna, kwa sababu ataambia bwanake nini?
Haya, hata hiyo message nilikuja kuiona saa hii kwa Vo alinitumia hii kupitia kung'ang'ana kwako hiyo first time.
Now be tuned, subscribe, tuweze kuenda kuleta issue more information, kwa sababu kuna mahali tunaenda tunagather information
Kuna wale wana appreciate juu nilijaribu hiyo nini ku make sure wamepewa simu.
Oh, kutoka kwa kazini pale.
na
Yeah.
Ulikuwa na communicate na pale kazini.
tuombee Vini apate nguvu, ajipie nguvu na ajue
Nilikuwa najaribu, nasumbua ofisi ya Kenya, inasumbua ya Saudi,
Ndio wanapewa
challenges ni za wanaume, yeah.
ndio wanapewa simu, wana communicate. Yeah.
Na mahali kama hapo Mungu atamshindania.
So kutoka hapo tulikuwa tunaongea.